Basi bwana, filamu yetu inaanza katikati ya darasa moja hivi, na hii darasa kuna wanafunzi hawa hapa. Hawa wanafunzi wamepata matokeo yao. Hapa kuna huyu mtoto anaelia hapa anaitwa Bianca na huyu mtoto anaitwa Kati. Sasa Kati akawa na mzi yake mwenzake, oya, mimi nimeshika nafasi ya kwanza, wewe umeshika nafasi ya pili, bado uniwezi kwa chochote kile. Hawa wanafunzi wana ugomvi, akasimama Bianca. Basi wanafunzi wenzao kazi yao kubwa ni kuamlia tu. Mzigo unatuacha kule unatupa upande wa pili hapa. Sasa huyu mama anampigia mtoto wake, huyu mtoto wake anaitwa Inkena. Inkena akasimamisha ndinga na akaipokea simu. Alo mama. Mama akamwambia, umekuwa ni mtu wa kuto kurudi sana kwa mama yako kumsalimia, na kuomba Christmas hii, na kuomba basi uje unitembelee. Mama, mimi siwezi kabisa, maana najua kabisa atakuja ule mpuuzi. Mama akamwambia, huyo mpuuzi hata kuwepo, kwa hiyo nakuomba uje wewe na familia, nahitaji kumjua mjukuu. Sawa mama, mimi nitakuja. Mama akafly pale, tabasamu nene, na akamwambia mfanyakazi wake Monica atulie, andae chakula kizuri kwa ajili ya mtoto wake. Muda huu huyu mzee sasa kumbe ana mtoto wake, mtoto wake ndio yule anaitwa Bianca. Akamwambia Bianca, naomba matokeo yako. Basi akaangalia matokeo pale, akamwambia inakuwaje wewe unashika nafasi ya pili, aliyeshika nafasi ya kwanza sio binadamu kama wewe. Bianca akasema ndio uwezo wangu ulipokuwa umeishia. Hapana, mimi nimekupeleka shuleni ili uwe nafasi ya kwanza. Sasa sikiliza, ili likizo ninakupeleka kijijini kwa bibi yako, yaani nitahakikisha unasoma tu na hautosherehekea vizuri Christmas. Wewe kazi yako itakuwa ni kusoma tu, umenielewa? Haya, mzigo unatupa huku kijijini ambako ndo huyu mzee anaishi, yani mzee anaishi kwenye hekalu aisee. Unaweza sema sio kijijini ila ndo kijijini. Basi wanatambua kama kuna ugeni. Basi Monica akasema ngoja niende kwanza nikampokee huyu mgeni. Haya bwana. Basi akawa anashuka na mtoto wake Bianca, akamwambia usikilize, bibi yako ndo huyu hapa, kila kitu kipo hapa. Oh bibi aisee. Basi anakuja kumuoa hapa. Oh jamani, huyu ndo mjukuu wangu. Basi mjukuu akauliza, hey, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Bianca. Bianca ndio Bianca. Yaani bibi hamjui hata mjukuu wake. Huyu jamaa tangia ameenda kutafuta maisha hajawahi rudigi huku kijijini. Tamu hizi kuna mshikaji mwingine akawa anakuja. Huyu mtoto akasema, huyu amekuja kufanya nini? Sasa huyu ni ndugu yake anaitwa James. Mama, nimekwambia mimi sitaki kukaa hapa, kama vipi niondoke. Lakini mdau kwenye gari kuna katoto kaka anashuka haka. Haka katoto kanaitwa ka Keti. Keti akashangaa, vipi tena isee? Basi hawa wanafahamiana. Basi wakaanza kugombana pale, bibi akazimia. Wewe ndio chanzo aisee, wewe James. James akasema hapana, bad boy, wewe ni bad boy. Bad boy nakujua wewe. Haya, mdau huu daktari akaja kuwatuliza, wewe jamani, msigombane nyewe ndugu. Tusigombane nini? Mimi naapa kwa Mungu kwamba wewe yani lazima nikuue mamangu akifariki. Basi daktari anawaambia kwamba hakikisheni mama yenu anakaa sawa, pressure zitakuja kumuua. Mzigo unatupa upande wa pili huku sasa Keti anakuja kumzia yake, jamani sikujua hata kama nina ndugu mjinga kama wewe. Haya, mzigo unatupa upande wa pili huku. Huku upande wa pili mshikaji Nkena anakuja kukumbuka kwamba kumbe ugomvi wao ulikuwaga ni mama ndo aliyeutengeneza. Basi leo hii hapa mama akasema hiki kiatu ni cha kaka yako James. Basi analia kishenzi. Haya bwana, mzigo unatupa upande wa pili hapa, wao wanapata msosi na hapa kuna maombi yanaendelea hapa. Basi wakati maombi yanaendelea, ni mama ambaye ni mke wa James alikuwa anapiga maombi. Muda huo anakuja Bianca kwa ajili ya kuja kuleta juisi. Haya bwana, mama akana cheka tu. Sasa James akana mzi yake mwenzake ambaye ni mdogo wake anaitwa Nkena, akasema mama, umeona yani hawa watoto wa kimaskini wanapenda sana kula kuliko kutafuta pesa. Haya, angalia sisi tuko hapa ila yeye anawaza kula, lakini mume wangu ulichoamua ukifanya sicho. Sasa huyu hapa kumbuka anaitwa ni Kalo. Sasa Kalo akaambia lakini ulichoamua sio kukifanya hicho. Lakini pia na yeye mama akasema mwanangu ulichoamua ukifanya hapo ukisema sicho. Lakini James akasema mimi najua tu huyo amelisi upuuzi kutoka kwa babake. Najua naye alikuwa na feli feli zamani. Si unajua tena mama, lazima tumchane ukweli. Mwisho wa siku hapa Nkena akatambua kwamba mwenzake anamziaki. Akaamua kuondoka. Nkena unaenda wapi? Hapana, huyu bad boy huyo mkatazeni. Jamani, kumbe kana feli kama baba yake. Nilijua tu. Basi na kenyewe kanapanda kwenda kumtuliza babake. Wao wamekuja wawili, amekuja Nkena pamoja na mtoto wake Bianca. Haya bwana. Basi huku nako chumbani mzee akasema aisee, mimi niko sawa, umesikia mtoto wangu? Bianca akasema baba, inaonekana huko sawa. Baba akasema wewe niache. Leo sikiliza, mimi sitaki kitu chochote kile. Sikiliza, nimekwambia mimi niko sawa, ondoka chumbani kwangu. Basi Bianca anaondoka kwenye chumba cha mzee wake, lakini mzee amewaka kishenzi, akasema James, nitakuonesha mimi ni nani, wewe subiri. Hawa wana ugomvi kishenzi. Huku upande wa pili Bianca amekuja kuziakiwa na haka katoto. Sasa anasema wewe unamziaki nani wewe mpuzi? Wewe ndo babako ndo alikuwa Hilo sema tu hajataka kukuambia kwa sasa. Najua babako ndo alikuwa na feli. Babangu hivi unamjua babangu wewe? Hebu sikiza, babangu alikuwa anaongoza kama mimi. Oya, ugomvi wao hakuna anayeingiliaga. Yaani wanaacha mpaka wao wachoke. Okay. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa mshikaji hapa James akanaambiwa na mke wake kwamba alichokifanya pale sitting room sio kitu poa kabisa, ni kumzi yake ndugu yake, yeye ni ndugu yake. Lakini mshikaji akasema hapana, mimi sio ndugu yangu, niache nilale tu. Okay, mzigo unatupa asubuhi mapema hapa tunakutana na mama yake na Nkena. Mama yake na Nkena akamwambia, sikiliza Nkena, wewe ni mtoto wangu, najua unachukia kwa sababu mimi nilikuwa namjali sana kaka yako kuliko wewe, kwa hiyo nakuomba nisamehe, na mimi ndo mwenye makosa, sio kaka yako. Lakini Nkena akasema hapana mama, sitaki kabisa kusikia hizo habari, sawa? Najua tu wewe unampendaga mtoto wako toka mdogo. Sasa leo hii hapa akamfuata chumbani kwa hapa Bianca, akawa anampatia vitabu vya, akasema sikiliza, kuanzia leo wewe ndio utasoma, nataka ukaongoze, sawa? Sijakupeleka shuleni kucheza, haya kamata vitabu hivi. Basi Bianca anavichukua hivi vitabu na anaambiwa kwamba hakikisha halali anasoma tu. Bianca anachukia likizo hii, anakuja chumbani huko anamkuta mwenzake amelala tu, akasema sijui ni kichawi, kusoma akisomi ila kinakuwa cha kwanza, kitakuwa ni kichawi, sijui ni kiue. Basi akawa amekichukua kitabu kimeandikwa how to get from where you lead to where you went to e. Oya, yani kitabu kinamfundisha inatakiwa ajue wapi anapotoka na wapi anakokwenda. Mzigo unatupa asubuhi mapema hii. Basi tunakutana na bidada Kate hapa. Sasa Kate amebanwa na anataka kwenda uani. Kwenda uani anakuta kuna mtu. Jamani wewe toka basi huko chooni basi. Vipi wewe, mimi nimebanwa na ala, tumbo linaniuma. Basi akagundua kwamba haka kanawezekana kaka kamchongo. Anasikiliza tu nyimbo twa Christmas huko, ikabidi akimbie kwenda kwenye uani sehemu nyingine. Haya, time hizo hizo akawa anakuja huyu hapa mtoto anayeitwa Bianca. Bianca akasema nilijua tu nimekanyosha na nilikuwa sifanyi chochote kile. Kajifanya kenye ndo kababe, mimi ndo mbabe wao. Haya bwana. Leo hii hapa asubuhi mapema Nkena anamuita mfanyakazi ambaye ndo gateman hapa. Kama amemuita hapa fresh tu. We Titu njoo hapa. Basi akawa amefika hapo. He, sasa sikiliza, nioshe gari langu ile hapa. Basi Titu akawa ameenda zake kuosha gari. Wakati anataka kuosha mara akaitwa. Naam bosi. Basi James akawa amemuita akamwambia usikiliza, acha kuosha box hilo sawa. Naomba osha gari langu ile, nataka niwahi mara moja kazini sawa. Sasa we vipi, nikwambia osha gari langu sawa. Lakini huyu Titus akamwambia hapana, nitakiwa nioshe gari la mshikaji huyu Nkena. Nkena naye akasema mimi ndo nilikuwa wa kwanza, kwa nini unanifanyia hivyo? Eti James. Lakini sikiza wewe mlinzi, muda huo anaingia naye mama. Mama kaja kuamlia ugomvi. Lakini hapa Nkena akasema mama, nikwambie tu, ni huyu mtoto wako ndo mpuzi, huyu mtoto wako ndo kila kitu. Oya, muda huo wanataka kugombana na kuja kuingilia mama. Mama akasema we James ni mkorofi tu, ungemwacha mwenzio aoshe gari lake ndo uje wewe. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, ila James hataki kuelewa. James akawa ametoka hapo, akasema mama subiri kwanza, kuna kitu nitamfanyia mpuzi huyo. Sasa subiri. Wewe sikiliza mtoto wangu, unataka mniue na pressure. Time hizo hizo jamaa anakuja na lungu aisee. Oya. Aisee, unakuja na lungu wewe, sasa ngoja nije na kiti. Akawa amekuja na kiti. Basi ugomvi ule ukampelekea James na mke wake kutokuelewana kidogo. Haya bwana, time hizi hapa basi akatoka kataka kae hapa, akasema wewe mimi ndo nataka nikae. Wewe unataka ukae wewe nani wewe? Sikiliza, hicho kiti anakaaga bibi tu. Haya, bibi anafika hapa, wajukuu zangu nini? Muulize huyu mjukuu wako ambaye ana akili. Hivi kati yenu nyie nani mwenye ana akili? Sasa sikilizeni, nyie nyote ni ndugu, kwa hiyo nataka mkumbatiane, afu mseme samani samani, ombea nini msamaha, twendeni tukale pamoja. Basi bibi akatamani wajukuu zake waweze kuelewana. Wajukuu kwani wanaelewana? Bibi sikiliza, mimi siwezi kula pamoja na huyu, yani mimi siko tayari. Oya, sasa bibi akawa analazimisha pale, lakini wao wakasema ni bora tukashinda na njaa. Huku nako Bianca anacheka tu. Haya bwana, time hizi hapa basi mshikaji akaja kuzungumza na Bianca. Bianca design fulani anamuelewa mshikaji hapa. Sasa James akaja akasema nyie mnazungumza nini hapa eh? Hivi wewe unazungumza nini na dada wa kazi? Mshikaji akasema wewe sikiliza, sihitaji ugomvi na wewe. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi nikoje. Mara akashikwa mkono na Bianca, lakini hivyo shikwa tu ugomvi ukaishia pale pale. Sasa mshikaji James akanoti kwamba da, hapa huenda kuna kitu kinaendelea. Kwa nini mshikaji ashikwe tu mkono na ugomvi uishe wakati anamjua ndugu yake alivyo? Mzigo unatupa usiku. Kusaa usiku hawa watoto walizila kula chakula. Sasa leo kila mmoja ameingia jikoni kivyake. Sasa kafupi akaonekani, alafu ni keusi. Sasa huku nako Keti mara mlango ukafunguliwa na taa ikawashwa. Bibi anauliza nyie mnafanya nini? Ah jamani bibi, sisi tulikuwa tupo hapa tuna enjoy, unajua tunafurahi. Bibi akasema sasa sikilizeni, mko tayari kula pamoja? Leteni chakula hicho. Mkiwa tayari kula pamoja basi ndipo mtakapokula, sawa? Kwa Sasa nendeni mkalale njaa. Bibi anakusanya msosi akasema kama mko tayari mtakuja kula. Huku nako hao wote wakakubaliana kwamba wewe kama vipi tukubali tu kula pamoja, ila kwa siku ya leo tu, siku nyingine hatutakula pamoja. Haya bwana, Bianca akakubali. Basi wakawa ameletewa msosi hapa. Bibi akaja akasema tayari mmekubaliana, haya msosi huo hapa wajukuu zangu. Jua mimi nawapenda. Haya kuleni pamoja hapa. Basi wanafakamia msosi vibaya mno. Wewe unakuleje hivyo? Tunakuleje wewe tena usinipande. Wewe kula wewe unavyoweza. Sawa jamani, basi mimi nashika hii nyama, basi ngoja nile hii nyama. Wakaanza kugombania na nyama pale. Nyama yangu, nyama yangu, nyama yangu, nyama yangu. Yaani kila mmoja anataka mnofu. Ngoma inatupa asubuhi mapema hii. Oya, sasa huyo hapo Kate anamwagia mwenzake maji Bianca, na Bianca anauliza nini shida yako, ni mfupi nilikuwa sijakuona bwana. Jamani, nywele zangu za Christmas hizi. Haya, mzigo unatupa time mingi kupita, na yeye akawa anatembea kwa karushiwa mapovu hapa, maji ya mapovu, akateleza, akacheka, akasema nilijua tu ungekuwa ni mfupi kama mimi usingeweza kudondoka na kubamiza makalio yako. Haya, mzigo unatupa siku nyingine hii hapa. Sasa hii siku nyingine kuna sehemu alikuwa ametumwa pamoja, amenuna kinoma, akatokea kichaa. Huyu kichaa wacha kakimbiza kafupi, yani kalikimbia kishenzi. Inaonekana ni mchongo wa Kate hapa. Sasa Kate ndo aliyeleta mchongo mzima yani. Oya, alitandikwa fimbo akachukuliwa huko akarushiwa huko Instagram. Jamani, cheki kanavyokimbiza na kichaka kafupi yani. Haya, huyu ndo alikuwa amevaa kinyago, anakuja kumsifia kumwambia nashukuru sana kwa kazi uliyoifanya siku ya jana, malipo yako nitakulipa. Haya, ikawa ndo michongo yani, anampa michongo huyu jamaa kisha wanakafanyia haka. Basi akaja kumsimulia akasema nafikiri alikuwa ni kichani, kwa ni mimi. Hey, mpumbavu wewe ndio ulisababisha mimi nifukuzwe, alafu umenitupia huko mitandaoni, kwa nini unanifanyia hivyo? Haya, mzigo unatupa siku nyingine tena hii hapa. Sasa hii siku ni kwamba akamwambia sikiliza, hii juisi unataka kunywa wewe? Hii juisi ni Kate amekupa? Ndio, Kate amenipa. Basi akaitwa Kate, Kate akaambiwa aonje. Mama, bibi amekutilia vitu humo, umesikia bibi? Wewe sijamtilia kitu chochote. Bibi akasema kivipi? Basi kunywa hiyo juisi kama hujatia vitu. Hebu sikiliza Bianca, msijeka kitu, hebu ngoja ninywe hii juisi. Ile kuonja juisi, nikwambie juisi imejaa pilipili, anakohoa vibaya mno. Nilijua tu bibi, sio nikwambia kwamba ameweka vitu, huyo mjukuu wako ni mchawi, umeona eh? Basi huku chumbani anakuja kuulizwa, Bianca wewe ndio uliyeweka, mimi nadhani ni wewe. Bianca anamkumbusha, anamwambia unafikiri kama sio mimi ni nani? Basi ilikuwa hivi, wakati anampelekea bibi juisi, simu ikaita, akapanda juu. Basi Bianca akaja na bonge la pilipili, akaja kaimiminia kwenye juisi. Ndio hivyo, mimi ndo nimekufanyia, ulijua nani wewe mpumbavu, lazima nilipe kwa hili. Basi wakawa wanagombana pale, yani ugomvi wao ni ugomvi ambao hauishi. Haya, leo hii hapa familia inacheka. Basi hapa mke wa mshikaji James wanapiga story muda huo Nkena naye akawa anakuja hapa. Sasa Nkena kuna sehemu anataka kwenda. Basi bibi akagundua mtoto wake Nkena yuko hapa, akamuuliza Nkena, unaelekea wapi mtoto wangu? Nkena akasema natoka nje mara moja. Basi wakati anataka kutoka nje, mshikaji akasimama hapa James akasema najua tu unaenda kukopa pesa kwa ajili ya kumnunulia magauni mtoto wako. Niambie wewe James, usiseme hivi. Hapana mama, najua huyo hapo alifeli shule na pesa nazikuta wapi kama sio sisi tunayempa. Najua tu una pesa wewe, mshenzi wewe, elimu yenyewe hauna. Kamzi yake mwenzake pana akamwambia sikiliza, mimi nitakulea tu kama unataka. Mshikaji Nkena akawa ametoka pale kwa spidi, lakini hapa bi mkubwa akamwambia James, unachokifanya sicho. Mama, nachokifanya ni sawa. Haya, huku chumbani mke wake akawa anamlalamikia, oya, ujue yule ni ndugu yako, lakini unachokifanya sio poa. Na yeye James akasema sio poa nini bwana, hebu niache, yule sio ndugu yangu wala nini. Ndio hivyo. Kwa hiyo naomba niache. Leo asubuhi mapema hii basi akatoto kanaangalia tamthilia za DJ Panado, akaja hapa Kate akabadilisha. We vipi, mimi namwangalia DJ Panado unabadilisha kwa nini? Lakini Kate akamwambia hapana, DJ Panado hajui, hebu ngoja nimweke E7. E7 inaonekana anajua kutafsiri, sio DJ Panado bwana. Hapana, mimi nilikuwa namtaka huyo DJ Panado. DJ Panado wangu jamani, ananipa laza jamani, yani ananipa raha mie. Hebu sikiliza kwanza nikwambie. Sawa, anajua huyo, lakini anachelewaga kutoa kazi. Sawa, kazi anachelewa. Kwa hiyo mimi niache nimsikilize DJ Panado ambaye hata kesho tutamsikiliza hapa hapa kupitia E5 Bits Cape. Kwa hiyo naomba niache. Sasa wakana gombana hapo. Wakati wanagombana akawa ametokea dada wa kazi. Dada wa kazi anawauliza, nyinyi mnagombana nini? Huyu hapa Kate akasema mimi nagombana kwa sababu huyu anataka kumweka DJ Panado. Wewe sasa sikiliza, wewe nenda chumbani na wewe endelea kukaa hapa. Unataka kumwangalia DJ Panado kaa hapa. Hebu nimekwambia kaa hapa. Kwa hiyo mimi nikae hapa ndio. Basi huyu anayemtaka kumwangalia DJ Panado akawa amekalishwa hapa. Sasa aje tena kunibadilisha kuniwekea channel nyingine, mimi sitaki, nitampiga mimi na manguvu. Basi Bianca akawa amewatuliza hapo, akawa amemrudishia kule kwa DJ Panado aliyekuwa anatafsiri katuni hapo. Haya, mzigo unatupa leo hii hapa.
Basi mshikaji Nkena akawa amemwita Bianca. Bianca akamwambia ujue huyu mshikaji mke wake alishachanaga naye, kwa hiyo ana mke. Basi hapa akawa amemwita hapa Bianca, akamwambia Bianca, anzisha story, mimi sio mtaalamu wa story. Bianca akasema mimi mwenyewe sina story ujue. Haya, mzigo unatupa siku nyingine hii hapa. Basi huyu mtoto akawa ameenda kumziaki mwenzake, akamwambia wewe kagauni yako vipi? Aka gauni itakiwa uvalishe midoli, sio uvae wewe. Hebu sikiliza, ndo mamako ameenda kununulia. Akamwambia wewe sikiliza, najua wewe una mama, mimi sina mama, afu na niziaki hivyo. Baba mimi ndo mama. Hata kama sasa babako ndo ajui kuchagua na kuchagulia vigauni vidogo vidogo kama hivi. Basi hapa Bianca akasema au unaonea wivu nikupe uvae. Lakini hapa kati akasema mimi nikivaa hicho ni kama kimini tu, maana wewe ni andunje kama nyundo, yani wewe ni mfupi. Basi haya nishike na mimi nishike. Ah wewe akana mlukia, mbona nakushika tu hivi. Basi kama kawaida hao kichapo kikatembea hapo, yani kama kawaida. Haya, baada ya kuambiwa mbona wewe una gauni, basi kati na yeye akaja kwa mama yake huku akamkuta babake. Babake akamuuliza, "Hey, unataka nini mwanangu? Unataka nikununulie magauni?" Magauni hapo yanakuja tena, magauni mazuri kutoka England huko. Akawa amekimbia hapo. Oya, unaambiwa kwamba hapa mshikaji akamwambia, da, tumemdanganya mtoto. Najua tu mtoto yuko kama wewe. Wewe mwenyewe unapenda vya kuvaa vaa. Sasa mshikaji James ni kwamba hataki kabisa haya mambo. Yani hataki kabisa haya mambo. Oya mzee baba. Haya. Huu ndo unakuwa mwisho wa part 1. Tukutane part 2. Part 2 itakuwaje? Part 2 utakuwa na mimi hapa hapa DJ Panado ambaye nakuletea recap. Mimi sina cha ziada zaidi tu nikwambie siku njema na siku yenye mafanikio. Heri ya mwaka mpya, na niseme kwamba huu mwaka mpya ni wote tutatoboa. Hakikisha una comment hapo, alafu nadondosha comments kwamba Mungu bariki kazi ya DJ Panado ili siku nyingine niweze kukuletea kwa wakati. Bye bye. Tukutane part 2 ambayo itakuwa ndo sehemu ya mwisho.